Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Kwenye SamMisago exclusive, inakuwaje mzee?
Inakuwa, naona inakuwa kulingana na ukuaji, si unajua mambo ya Mungu manega.
Nice. Motra unachana sana mzee, lakini ni kama hautaki kuachia ngoma sasa hivi. Shida wapi?
Sio sitaki kuachia ngoma sasa hivi. Sasa hivi nimekuja na project. Unajua game inataka watu wanaofanya vitu vya tofauti. Mimi nasikia watu wanalalamika wengi, yani asilimia kubwa watu wengi wanalalamika Motra the Future siku hizi anaimba sana sijui na nini. Nimeamua sasa nirudi kwenye Motra the Future. What's the future mean? Kwa hiyo na project yangu inaitwa The Future is Now. Ambao kuna volume 1, 2, 3 and 4 nimeshafanya maniga. Mshikaji wangu alionishoot anaitwa Bob Cat. Tuli arrange nayo hiyo idea na tukashoot na mpaka zikaisha. Na kuna zingine zinakuja, volumes zile ni kali sana. Watu wengi wanapenda na zinakuwa zina mapokezi makubwa. Naona kama yenyewe kwenye interview kama hivi nimekuja kwa sababu ya hizo volume, so kwa sababu ya ngoma. Sio, umeelewa? Kwa hiyo zile zinakuja na ngoma zinakuja pia. Kwa watu wakae tu mkao wa Motra the Future. Yeah.
Motra, unapunguza sana marafiki na tunaona pia hadi Instagram au kwenye mitandao ya kijamii unafanya mpaka interview kusema kwamba kuna baadhi ya marafiki wamefanya 1 2 3, meaning wanapungua kwenye maisha yako. Unahisi hii ni kwa nini?
Kwa sababu unajikuta sometime kwenye maisha unajikuta unajaza mizigo ya kufikiria mambo ya watu ambao hawakufikirii mambo yako. Sio, umeelewa? Sometime inakufanya unachelewa kwenye mafanikio. Sio, sipunguzi kwa ubaya, napunguza kwa ajili ya mafanikio yangu, kwa sababu mwisho wa siku nikiaibika naaibika mimi, wao wanakuwa wamefanikiwa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sometime inabidi nijipe na mimi nafasi ya kuwaza mambo yangu, na kwa sababu nimeshafanya mambo ya watu sana, nishawafikiria watu sana, nishawasaidia watu sana, nishafanya mambo mengi na watu sana, inabidi sasa hivi nifanye ya kwangu na mimi mambo yangu yaende.
Na kugombana na mtu ambaye yupo kwenye media au kugombana na media haikutishi kwamba inaweza ikasababisha muziki wako kudrop kwa namna moja ama nyingine?
Inategemea kwa sababu inawezekana labda huyo mtu ambaye yuko kwenye media labda anafanya namna ya wewe kukudropisha. Lazima upambanie nafasi yako. Na kupambania sio mimi sigombani, mimi naongea ukweli. Wabongo wengi tuna define kama kuongea ukweli ni kugombana au unaonekana ni mtu mbaya, lakini napokuwa naongea kwamba kitu fulani sio kitu sawa kwa mimi, labda ni kitu ambacho kinaniharibia career yangu, kwa sababu mimi ninachofanya ni kazi yangu ambayo inalisha familia yangu, maisha yangu yanaenda sababu ya muziki. Kwa hiyo mwisho wa siku nitakapokuwa nimemruhusu mtu mwingine akaingilia kwenye career yangu akaiharibu, nitakuwa nimemruhusu aharibu pia familia yangu. Kwa hiyo hicho ni kitu nakuwa nakipinga. Yeah man.
Nice. Sasa hivi ndo zinakuja, zipo volume, tunategemea pia kutakuwa kuna kazi soon, is it?
Yeah, kazi ziko na pia hata hizo volumes zenyewe sio volumes za kinyonge, zina videos pia. Kwa hiyo ukitaka kuona maajabu unaingia YouTube pale au kwenye Instagram yangu motra_the_future, unaingia kwenye link pale kwenye bio yangu utakutana na ngoma zangu, utakutana pia na hizo volumes ambazo nimezifanya. By the way, kuna msanii wetu mkali sana hapa anaitwa Segito. Yeah, huyu ni msanii mmoja mnoma sana wa jazz. Nimemkubali, nimekutana pale, nimesikia ana vitu fulani ambavyo ni vikubwa, alafu pia ashafanyaga mambo makubwa zaidi. Unajua si wabongo, si watu wa kuchimba chimba. Lakini ni mkali ambao nafikiri mwisho wa siku tutakuja kufanya naye mangoma sio moja. Napenda kufanya naye project kwa sababu pia mambo ya live nini, sasa hivi nataka niingie kwenye mitikasi ya live tu man.
Mengi mengi. Narudi kwako. Segito, umeintroduce hii Swahili invention, invert, inasemaje?
Swahili vintage, Swahili vintage.
Kiingereza hicho dada.
Ah, kinge. Kinge. Vintage, vintage.
Inapatikana wapi? Ina ngoma ngapi?
Hii kwa sasa naisambaza mwenyewe. Ina ngoma 4 ambayo moja ndo video tumeintroduce hapa leo, yeah. Lakini ni nyimbo 4 za Afro jazz. Yani watu wasiogope, sio ile jazz kali sana. Nimechanganya, yani unasikiliza tu.
Hauogopi labda market ya muziki sasa hivi haitaki haya mambo?
No, kuna kitu ambacho mimi nataka niwaambie watu. Unajua mimi ninafanya mziki sasa hivi nina miaka kama 8. Nakula kwa ajili ya mziki, naishi. Yani mambo yangu yote yanaenda. I just think kwamba Watanzania tunahisi kwamba mziki ni wa aina moja tu. Kuna mziki wa aina nyingi. Mimi nafanya mziki wa live na bendi yangu mwenyewe. Nafanya kwenye harusi, nafanya kwenye, unajua mainstream music, if somebody ana corporate event kali, hawezi akamuita like mtu apige playback. Kwa hiyo mziki una nyanja nyingi sana. Sasa hivi tu tumeamua kwamba okay, jazz inatakiwa ije kwenye Mainstream, watu wajue, kwa sababu mashabiki nakutana nao, unawasikilizisha nyimbo wanapenda. So I'm just doing it for the people. Lakini mziki ni kitu ambacho kinaendelea. Mimi sitaki kuogopa chochote kwa sababu mziki unanilisha mpaka hapa nilipo.
It's my first time seeing you, lakini nahisi kama unapiga deals nyingi sana nje ya Tanzania kuliko Tanzania.
Sio nyingi sana. Actually, surprisingly napiga nyingi sana Tanzania.
Oh, yeah.
Unajua kuna watu wanapenda live music. Wengi wengi sana.
So kuna watu wanapenda live music, man nigga. Mimi nimepiga show yangu ya nafikiri ndio ya kwanza juzi kwenye Cheka Tu ile live. Ile show yangu kwanza ambayo mwenyewe nilijifeel kwamba nimefanya mziki for the first time, man. Yeah man, nilienjoy sana. Kwa hiyo live ni kitu fulani ambacho watu wengi naona wanapenda. Yaani na ni kitu ambacho watu wengi wanapenda. Kwa hiyo inabidi watu wafanye pia live.
Kwa hiyo Seghito hii tunaipataje sasa na kwa sababu ili tukupate wewe ni kipengele kidogo, tunaipataje kazi yako?
Okay, maybe unaweza ukani DM kwenye social media kwa sababu tuko wawili, mimi na my sister na duka hapo Sinza, ndo nimeziweka hapo zinapatikana. Lakini pia ukini DM mimi nakuletea for the love of music, yani nakuletea mwenyewe.
Instagram account unatumia?
Instagram ni Seghito Light, Seghito, Seghito afu Light. Yeah.
Segito ni kihei, Segito
Umejibu kabisa. Wewe mwagi tu wewe. Yeah.
mimi Mwagito actually, mimi ni Mwamwende.
Okay. Mimi ni Sengingo. So, Seghito ndio ni Kihehe. Inamaanisha binti kama unavyofahamu, na definition yangu ya msichana mzuri, mkakamavu, mwenye kipaji.
On point. Bwana, tunamalizana na Motra. Motra, wanasema unatongoza sana mashabiki. Shabiki akikufollow tu umesham DM. Dada naomba namba.
Wewe nani kakwambia, man?
Sasa story tu za mtaani na mimi nikasema nitakuuliza kwa sababu nimekutana na shabiki pia analalamika bwana.
Anasema
Motra bwana anatongoza sana.
I say kwa kweli mimi kwanza ni mgumu sana kuendaga DM, yani kuslide DM mimi mgumu sana. Si slide DM kulingana na kwamba kama mtu ana shida na mimi unaingia pale, kuna namna ya ku account yangu nimeiweka kibiashara, kwa hiyo ukiingia pale unapata namba yangu unaweza ukanipigia. Mambo ya kuslide DM tena kaka. Mtu ata screenshot ajichukulie umaarufu haiti babu.
Umeshatongoza mashabiki wangapi tangu umeanza kufanya muziki?
Hasi sijawatongoza. Hapa muziki wangu utakuwa umewatongoza.
Ushawahi kuingia kwenye mahusiano na shabiki?
Mimi hapana, kwa kweli. Ni ngumu.
Anyway, Motra, cha kumalizia chochote unachotamani kuniambia kwa leo?
Semi natamani kukuambia kwamba nawakubali sana SamMisago TV, mnaendelea kutupromote, tunashukuru sana, kazi zetu zinaenda, Mungu awabariki sana. 2019 ni mwaka wetu, Motra the Future, babako on the thing, watu waendelee kutegemea mambo makubwa kutoka kwangu, sababu sio nimejipanga tu, tayari nimeshafanya, ni mambo tu ya dropisha, na sasa hivi siangalii muda. Anytime, hata sasa hivi naweza kushangaa nimechafuka nikaingia kwenye gari pale nikaachia wimbo mpya. Babako on the thing.
Sasa kitu cha kumalizia?
Cha kumalizia ni kwamba watu wajiandae.
Yeah.
Tunaleta mziki wa ukweli, unajua real music kwenye industry ya Bongo Flava. Tunaweza tukaita Bongo Jazz, Bongo Flava Jazz, whatever, lakini we are coming. Hatuna kiki, hatuna nini, mziki wenyewe kiki. Kwa hiyo haina shida.
Ziki. Yeah, man, ziki.
Asante sana kwa time yenu, I say.
Shukrani sana man.
Asante.
Haya.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.